Mitihani ndugu zangu. Leo mtu anainuka, ikiwa wewe umeinuka una afya muafa fi jasadi, kama alivyotaja Mtume katika hadithi, kuna mwingine anainuka anajua ana appointment saa 5 anakwenda kusafishwa mafigo. Mwingine anainuka anajua anakwenda kukatwa mguu. Mwingine anainuka anajua anakwenda kukatwa mkono. Kuna watu wamepoteza mikono yote miwili, nguo mpaka avalishwe, akiingia haja mpaka anawishwe. Azakumullah. Leo Mwenyezi Mungu ametukirimu mimi na wewe tuna mikono hii miwili. Je, tunaitumia katika taa ama tunaitumia katika haramu? Je, mikono miwili hii tunashika viloharamishwa? Je, mikono miwili hii tunachukua riba? Je, mikono miwili hii tunaitumia katika kubeti ama tunaitumia katika kushika msahafu kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu? Je, tunaitumia katika kuleta azkar? Tunaitumia katika nini? Kuna wengine hawana thamani mtu. Wacha mkono. Ushawahi kujiuliza thamani ya neema ya kidole cha gumba? Mkono ni mkubwa, shika kidole kimoja tu, hichi kidole cha gumba. Ushawahi siku moja ukakaa na nafsi yako ukajiuliza uzito wa neema kama hii? Kama si kidole cha gumba, vifungo vya nguo yako ungekuwa vifunga vipi? Kama si kidole cha gumba, ungekuwa unaandika vipi na kalamu? Kama si kidole cha gumba, mangapi na mangapi ambayo kwamba ni uzito kuyafanya isipokuwa kwa kupitia kidole cha gumba. Ushakaa ukajiuliza neema kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nayo? Na je, unakaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii? La in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu asema mkinishukuru nitawazidishia. Ina maana ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya, utakachopata nini? Utazidishiwa neema kama ile. Na ukikosa kumshukuru utaikosa. Neema ya afya ni neema kubwa sana ndugu zangu. Wengine wanainuka, wanajua leo tunakwenda kuchomwa, nakwenda kufanyiwa chemotherapy. Ulcer imeenea. Weza kupata mwanadamu mkubwa mwenye mwili wenye haiba na utisho, mtu na afya yake, lakini ghafla akaambiwa na daktari una saratani, cancer imeenea na imefika level ya juu kabisa, iko stage 5. Ukamwona anadhoofika kwa dakika moja, kabla hata hajaanza kutibiwa, kisaikolojia tayari ashaathirika, kiakili tayari ashaathirika, kwa sababu ya kuambiwa tu una saratani. Anadhoofika kwa dakika tu, pamoja na afya na siha yote ile aliyokuwa nayo.